Baba, sisi tumekuja, sisi ni ulinzi shirikishi.
Ndio baba.
Ndiyo, sisi tunalinda hii kata yetu, eneo lote hili sisi ndio tunashughulika katika kulinda nyumba hadi nyumba.
Ah, nyinyi nalinda jumba.
Hatulali sisi baba, usiku kucha. Ndiyo.
Kwa hiyo jumba yote hii nalinda nyinyi.
Yaani sio ya kwako tu, nyumba zote kwenye kata yetu, yeah.
Katika kata yetu yote hii.
Ah, kata yenu ndo nalinda jumba yenu, au sio?
Ndiyo.
Yaani tunalinda sisi nyumba zote hizi usiku, walinzi ni sisi, tunalinda kote hizi mitaa yote hadi manyumba.
Sasa taa yote mbona mko mbili?
Sisi ni wawakilishi.
Ni wawakilishi.
Wakilishi ya nini sasa?
Wenzetu wamepumzika kwa sababu si kazi zetu ni usiku kwa usiku. Kama sasa hivi wenzetu wamepumzika, sisi tunapitia
Nyinyi hampumziki.
Yaani sisi tuko kwa zamu kwa zamu.
kuchukua chakula.
Kwa sisi tunapitia hela, tunapeleka kwa mwenyekiti serikali ya mtaa.
Sasa baba, umeona we kama na akili, sinaona hii linzi yangu ya ndani humu.
Eh. Huyu ni mlinzi wako wa ndani sawa, ila sisi ni walinzi wa mitaa yote ikata nzima. Elewa basi Muhindi.
Mimi naelewa baba, lakini sasa mimi jumbani kwangu iko linzi. Na wewe tena nasema wewe linzi shirikishi, nashirikisha nani?
Yaani tunashirikisha mitaa yote hii.
Baba, kwani wewe hudhurii vikao vya serikali ya mtaa?
Ya nini sasa mimi?
Kutokana na wizi ulivyopamba moto, tulikaa kikao tukaunda kikundi cha ulinzi shirikishi, ndio sisi hapa vijana wako.
Hii ndio shida sana.
Baba, mbona natukana sasa?
Sasa kitu kidogo kama hiki tuna bado tuna
Sio kitu dogo baba, hiyo kitu kubwa. Nyinyi nasema nalinda, lakini hata siku moja sijasikia nakamata panyarodi, hata siku moja.
Ujue huyu anazingua.
Yaani wewe ula yako.
Tumeshapita hapa mara kadhaa, hata wapangaji wake wenyewe hatoi. Anadaiwa hapa miezi 6, nikifunua daftari miezi 6 yote tunazunguka hajatoa hela.
Sasa kwa nini tusiende kwa mtendaji, mtendaji akawaita polisi waje wamchukue?
Sasa tendaji ya nini baba? Si mimi nipo.
Sasa bora
Na mimi mlinzi pale nipo.
Hii hapa linzi yangu mimi.
bora sisi tuende kwa mtendaji tutoe malalamiko yako.
3,000 kila mtu mmoja. Yaani wewe 3,000 una wapangaji 6 huko hajatoa miezi 6 imepita.
We mama ngoja ngoja, twende taratibu,
Kwa hiyo 3,000
Twende kwa ofisi ya serikali ya mtaa, tuende hadi kwa mtendaji wamwandikie barua, waende polisi waje wamchukue.
ngazi kwa ngazi. Hiyo serikali ya taa ya nini baba?
Sasa sisi tunalinda, yeye hataki. Hataki kutoa nani?
Mimi sio kwamba nakataa baba. Wewe toka lini kalinda hapa kwangu? Wewe napita kule barabarani huko nazunguka, alafu nasema nalinda nyumbani kwangu. Kweli baba, lini nalinda hapa?
Ndio maana nasema sisi tunalinda mitaa yote Muhindi.
Sasa mimi nakaa taani, nakaa nyumbani.
Aha, basi sawa. Sisi twende.
Ngoja mimi linzi yangu hii hapa.
Huyu ni mlinzi wa mlangoni wako.
kwanza haina haja ya kwenda, tumpigie mtendaji hapa, kwani mbali hapo serikali nani za mtendaji.
Hii ngoja.
Yaani wamwandikie kisheria, salamu wamwandikie barua, aitwe pale. Kipindi hicho kwao kule washapiga polisi simu.
We mama nataka pigia nani?
Tumpigie mtendaji.
Mtendaji
We vocha shilingi ngapi naweka?
Hiyo haijalishi, hiyo sio kazi yako, kazi yako wewe ni kulipa.
Sasa hiyo kodi ya linzi shilingi ngapi?
3,000.
3,000, kwa maana kila siku shilingi 100, si ndio mama? Siku 30 3,000 au shilingi 10.
Hiyo 3,000 kwa mwezi ndio hivyo hivyo, kumbe unajua afu unazingua mzee.
Sasa hiyo napigia sinaingiza hasara mama. Hebu sikiliza mimi nini naongea.
Sasa toa kama hutaki hizo hasara zote.
We sikiliza mimi nini naongea mama, sawa? Mimi nakaa ndani. Wewe kushawahi kuja linda hata siku moja?
Baba, sisi kazi yetu tunapita mtaa kwa mtaa. Tukipita nyumbani kwako tumeangalia pako salama, tunaenda na nyumba nyingine.
Mimi sikai mtaani mama, mimi sikai mtaani, mimi nakaa ndani, nakaa ndani.
Mwenyekiti, huyu bwana mtu
Mwenyekiti ya nini baba?
Bora mpigie.
wako bwana, kiukweli kabisa mimi sisi tumemshindwa. Hela kutoa hataki, kiburi.
Mimi hela nataka kutoa mwenyekiti.
Sasa bora tu muende serikali ya mtaa,
Sema hii hailindi kwangu.
Bwana ulinzi shirikishi, bwana hata mimi mwenyewe hajawahi kunishirikisha hata siku moja.
yeye mwamwandikie barua.
Nyinyi we ngoja.
Basi kama nani polisi sawa, nyumba andika na nyumba namba.
Nyumba namba ngapi hapa?
Ngoja baba, ngoja.
Ngoja kwanza kidogo mzee.
Haya, wewe mzee unasumbua bwana. Sisi wacha tuandike.
Sio sumbua, nyinyi linzi shirikishi.
Ngoja nani bwana, una vipi nani wenyewe?
Hii hapa mbona hamjashirikisha?
Taja namba nyumba yako.
Haijashirikisha hata siku moja.
Ameitwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, amemuita?
Aitwa nani sasa?
Hajamuita kwa sababu gani?
Sasa si hajui hii nyumba hapa.
Hajui nyumba kivipi? Wewe ukipata tatizo hapo mwenyekiti wako unamfuata ni nani? Au mjumbe wako unamfuata ni nani?
Mimi
Nyinyi si
Utafuatwa wewe.
si iko mzee iko hii.
Sasa wale ndio
wewe sinataka toe
Sasa wewe kaa
viongozi, wao ndio
pesa.
wewe hujui chochote.
serikali ya mtaa, hao ndio wanasoma. Hata sehemu ya kupiga kura unapigia wapi?
Unataka kumtetea bosi wako, hata mshahara wako wenyewe usikute akupe, anakupa
Si pale pale kwa serikali ya mtaa.
Sasa wewe sinataka pesa.
mshahara huo.
Ndio.
Na wewe sinataka pesa.
Ndio.
Kwa sababu nyinyi linzi shirikishi.
Ndio.
Kaa hapa, linda hapa leo. Nakupeni pesa yenu.
Nashirikiana na pata pesa.
Shirikiana na hii hapa. Kaeni hapo linda, mimi nitakupa pesa.
Umeona alivyo na dharau huyu.
Lakini napita taani kule nasema mimi lindi, mimi napita huko nalinda nini barabara?
Huyu ana dharau sana huyu.
Twende kwa mwenyekiti chana, twende kwa mwenyekiti.
Nalinda nini?
Tupitie nani?
Juzi ile mzee pale imeuawa na panyarodi.
Atakuwa barua itakuja, nyinyi wenyewe mtaitwa serikali ya mtaa, then huko ataamua wenyewe kama apelekwe polisi bosi wako ama afanyaje, kwa sababu hii swala liko kisheria.
Barua ya nini baba? Wewe ngoja. Mwenyekiti, mtu kama wewe. Eti mwenyekiti ina miguu mingapi?
Ndio serikali ya mtaa ile sasa, ndio serikali ya mtaa.
Ina guu ngapi?
Sasa mambo gani unaniuliza mimi?
Ina macho ngapi mwenyekiti?
Twende, atajua mwenyewe.
Wewe mwenyewe jiongee, njoo baba.
Wewe
Nakwenda wapi? Unaona?
Sisi tunaenda kuchukua hela nyumba zako zingine, alafu tunafika pale ofisini.
wewe si hutaki kutoa.
Sisi wewe usitaki kutoa. Sisi tunakukabidhi pale ofisini.
Mimi sio sitaki toa.
Utaitwa na serikali ya mtaa, alafu
Sisi
Ngoja.
utoe majibu pale.
tunalipwa, yaani sio kwamba usizani kwamba
Kwamba sitaki toa. Naelewa.
Haujafanya kazi kwangu, nafanya barabarani nadai mimi. Baba, angalia baba.
Utaenda kuwajibu wale, sio sisi.
Mimi pana mtu ajibu, yaani mimi mwenyewe najibu wewe hapo.
Ehe, mimi unavyonijibu hivi na mimi nakuwajibu wale ili wale wakuandikie barua washughulike na wewe.
Waje washughulike na wewe.
Kama wanakuja na wagambo, wanakuja na polisi ni wao.
Hamna baba. Hiyo haipo bwana.
Huyu defender, huyu
Hiyo sio defender kwa sababu
Mimi mlinzi
defender
usipolipa kesi ni miezi 6 jela.
hapa. Hakuna baba, wewe nachukua na demu yako na kuja kudai hela ya pombe. Mimi talipa kama nalinda jumba yangu. Sio leo nakuja hili, kesho nakuja rundo, nakuja njai kiuma tu, twende kwa muhindi pale, tingisha ile muhindi pate pesa ya ulinzi.
Kila siku nakuja nagonga.
Unalinda wapi? Wapi nalinda jumbani kwangu?
huyu. Twende.
Twende.
Mwende wapi?
Barua itamwita.
Tunaenda sisi kwa basi.
Utapambana na serikali.
Sasa mimi sana nataka pambana na serikali.
Hiki kiwanja ulinunua kwenye serikali? Uliandikisha na serikali?
Au uliuziwa na Masai?
Au ulikuta kipo tu ukajikalia kalia?
Au ulikuta hakuna eneo lolote? Au ulinunua wapi serikalini au ulikuja tu kaamua kujenga?
Wewe kusha kwenda benki chukua hela ya ulinzi benki.
Wapi?
Benki.
Benki ya ulinzi tunazokwenda kuhifadhiwa.
Siko mtaani, benki iko mtaani, nani kaenda chukua hela ya ulinzi pale?
Benki.
Sina linzi yake ile benki na linzi yake, na mimi na linzi yangu
Tuna
Niko pale.
hii hapa. Sasa kama nataka pesa mara mbili nasema nenda benki. Kifika benki pale chukua hela ya linzi. Wakati na mlinzi yake na mimi na linzi yangu. We napita taani, pita taani.
Hivi watu kwa nini wamekubaliwa wanakaa? Unajua wanatusumbua sehemu nyingi sana.
Nani sumbua mama?
Wacha nani hizo? Haina shida. Sisi twende.
Mimi naelewa mama.
Yaani nyewe Wahindi, nyewe bwana nyewe sia.
Ogopa mtu ambaye akifa anachomwa moto. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawastakie kule.
Baba, mbona navunja nani miko yangu bana?
Hakuna wewe unavunja miko pia.
Wewe umevunja miko, hutaki kufuata sheria za serikali ya mtaa bwana.
Wewe mimi nakutambia wakwenda kuchukua hela ulinzi benki. Yaani sisi twende pale benki tugonge ile benki.
Sasa benki siko mtaani mama. Benki iko taani na linzi yake, mbona mwendi chukua pesa ya linzi pale?
Eti Wale walinzi ni Masai.
Mimi linzi yangu Masai.
Mimi siko pale.
Wewe ulikuwa unalinda benki.
Mimi nalinda hapa.
Sasa wewe benki analinda pale nani?
Hapa.
Si serikali hiyo hiyo.
Serikali
Sawa, na hii nayo si linzi.
Yule wa pale benki si serikali yule?
ile JKT Suma yule.
Sawa sawa.
Ile Suma JKT ameshika nini?
Na hii linzi hapa inalinda jumba ya
Sikashika bunduki.
Wewe Masai
kwangu baba.
Sikashika bunduki, ukashika fimbo.
wewe mshahara mara mwisho umelipwa lini?
Mshahara leo tarehe 3.
Wewe ulitaka ikuonge. Nauliza Sara, wewe nataka Masai.
Subiri wewe msumbufu, unaweza kaa unamnyonya mtoto wa watu. Umelipwa lini wewe?
Nanyonya mimi, nanyonya ukubwa huu.
Ililipa tarehe 2 30,000.
Tarehe 2.
Yaani 30,000.
Mimi nalipa pesa yake.
30,000. Umeona sasa?
Nalipa pesa yake.
Wewe twende ukalinde shirikishi huko kuliko kukaa unapoteza poteza muda.
Tuondoke. Twende kaungane na sisi kule kuliko kaa na huyu.
Kwa mwezi inatosha.
Hii inafanya kazi.
Kwa mwezi 200,000.
Kwa mwezi 200,000. Chana naye 30,000 mwezi.
Twende huku, chana naye. Mwezi.
2. Ya basi twende.
200,000 wapi? Hamna hiyo 200,000.
Twende. Wewe achana na huyu, twende.
Twende.
Twende bwana.
Kwa sababu 30,000 mwezi mzima.
Mwezi mzima alafu unakaa una
Wewe naondoka Masai?
Twende.
Mimi naenda mzee.
Njoo, njoo Masai, njoo, njoo.
baki wewe.
Mimi kuja kufanya nini?
Ngoja hii uniform nanunulia mimi.
Baki nyuma. Uli. Hakuna ndio malipo yenyewe hayo.
Ndio malipo
Uniform
Wewe 3,000
yenyewe.
nanunulia mimi.
kweli
Ipi uniform?
Kaa hapo.
mwezi mzima.
Masai, uniform yangu nanunulia mimi.
Wewe linda sasa.
Linda
Twende.
Hiyo nguo ya ulinzi
mwenyewe.
Sasa si mkoa
nanunulia mimi.
Na
Wewe
nimetoka nayo
tunaenda
unakaa hapa
nyumbani.
serikali ya mtaa tunatangaza ile nyumba
unakaa nayo mwezi mzima unakaa
Mwezi mzima na
Masai, lete sheti
30,000.
hakuna mlinda
yangu.
Twende.
shirikishi kupita.
Lete uniform yangu Masai.
Haya uniform ya nini?
Achana naye.
Masai, uniform hiyo Masai.
Hakuna uniform mzee.
Uniform yangu Masai.
Kula jeuri yako.
Leo ya nini Masai, uniform nanunua mimi.
Ya uniform hii si ya mwanadamu.
Lete